Nikabaki nimeshangaa, siamini na sielewi nilichokisikia kutoka kwa Sister Loretta. Nikamuuliza kivipi, mbona sielewi? Sister Loretta akaniambia kweli una haki ya kutokuelewa, lakini hichi nilichokueleza ndicho kilichopo, unatakiwa uuliwe. Nikamuuliza Mheshimiwa Abraham Kidaduso amejuaje? Sister Loretta akaniambia usijali, hayo yote tutayafuatilia na tutayajua, lakini kwa sasa unatakiwa uondoke hapa kituoni. Nikamuuliza naondoka naenda wapi? Mbona sielewi? Sister akaniambia mtu niliyetaka kukupa namba ukakutane naye ili umweleze kuwa unataka kuonana na rais, ndio huyu aliyenipigia na kunipa hizi taarifa. Nikamuuliza ni nani kwani? Sister Loretta akaniita kwa jina, kisha akakaa kimya kusikiliza niitike. Nikaitika, nikamwambia naam. Akaniambia nisikilize kwa makini, hebu tulia kwanza, usiwe na presha. Ndio maana nilikwambia tangu mwanzo nitakusaidia kufikisha ujumbe kwa baba yako, lakini utatakiwa kufanya kila nitakachokuelekeza. Sasa baba yako sijui imekuwaje amepata hizi taarifa na ametoa hayo maagizo kuwa uuliwe. Kwa sasa nitaomba ufanye nitakachokuelekeza na si vinginevyo. Tunaelewana? Nikawa nipo kimya, natamani kumjibu sister lakini nashindwa kumjibu sababu kiuhalisia nilikuwa sielewi kabisa. Namuona Sister Loretta ananichanganya. Sister Loretta akarudia kuniuliza, tunaelewana? Nikalazimika kumjibu tu, nimekuelewa. Akaniambia okay, sasa toka nje ya hiki kituo, uondoke, uende hospitali kubwa ya mkoa, nenda mpaka kilipo chumba cha kuhifadhia maiti. Ukifika pale simama tena, uende ukasimame kwenye kibao kilichoandikwa chumba cha kuhifadhia maiti, kina mshale unaoelekeza lilipo jengo. Simama hapo, kuna mtu atakufuata. Akikufuata huyo atakupa maelekezo yote, msikilize na ufuate kila atakachokuelekeza. Halafu mimi na wewe tutawasiliana kwa simu. Ukiendelea kukaa hapa watakuua tu. Nikamkatisha, nikamuuliza kina nani? Sister Loretta akaniambia nimekwambia fanya ninachokueleza, achana na maswali, mambo mengine tutaongea kwa simu, nenda watakuua. Nikawa nina hofu sana na maswali mengi yasiyo na majibu yakawa yametawala kichwani kwangu. Nikajiambia acha tu nifanye hiki alichonieleza sister. Basi nikasimama kutoka pale kwenye kitanda cha sister nilichokuwa nimekalia, nikataka kupiga hatua kuondoka. Kabla sijapiga hatua, sister akaniambia hebu naomba simu yako mara moja. Nikatoa simu yangu mfukoni, nikamshikisha sister mkononi, akaipokea. Akaniambia hii utaiacha hapa, utaenda bila simu, na ninarudia tena, usimueleze yoyote yule hizi taarifa tulizozungumza kuhusu wewe na mama yako, lakini pia kuhusu swala zima la Mheshimiwa Kidaduso kuwa baba yako mzazi. Nikamwambia sawa. Akaniambia tumia mlango wa nyuma kuondokea, na toka kama ulivyo, usichukue chochote kile. Nikamuuliza una uhakika hiki ulichoniambia ndio kitu sahihi kwangu kwa sasa kukifanya? Sister Loretta akaniambia kama una ambacho unaona ni sahihi zaidi ya hiki, unaweza ukafanya hicho. Kama hauna, fanya uende, usijitafutie matatizo. Basi kinyonge nikapiga hatua nikatoka nje ya kituo kwa kutumia mlango mdogo ulio nyuma Upande ambao fensi ya kituo inatazamana na uwanja mkubwa wa mpira wa miguu. Nilipotoka nikawa natembea hatua za haraka haraka kuelekea hospitali ya mkoa kama alivyonieleza Sister Loretta. Moyoni nilikuwa nina hofu sana, huku maswali makubwa mawili kichwani mwangu yakiwa ni Rais Abraham Kidaduso amejuaje taarifa za kuwa kuna mtoto wake pale kituoni? Lakini swali la pili likawa ni kwa nini atake niuliwe? Nikajiuliza ni kwa nini? Ni sababu ya wadhifa wake na mambo ya kisiasa, au kuna sababu nyingine inayomfanya atake kunifanyia hivyo? Nikajiuliza sana yale maswali mawili bila kupata majibu. Lakini nikajiuliza pia ni kwa nini Sister Loretta amepewa taarifa za mimi kutakiwa kuuliwa. Nikajiuliza na huku aliponielekeza kwa huyu mtu, huyu mtu ni nani? Basi kiukweli sikuwa sawa kabisa, na sikuwa sawa kwa sababu maswali yote niliyojiuliza hayakuwa na majibu. Basi nikawa naenda tu kutekeleza nilichoelezwa na sister. Nikatembea mpaka nikafika hospitali ya mkoa. Nilipofika moja kwa moja nikaelekea kilipo kibao kilichoandikwa chumba cha kuhifadhia maiti na chenye mshale unaoelekeza lilipo jengo la chumba hicho cha kuhifadhia maiti. Nilipofika nikasimama pale kwenye kile kibao kama nilivyoelekezwa. Nikawa nazungusha shingo kuangalia pande zote ili kumwangalia huyo anayekuja kunipa maelekezo atakuwa yupo upande gani. Nikazungusha shingo kote, lakini sikuona mtu aliyekuwa anapiga hatua kuja pale niliposimama. Nikaanza kupata hofu, lakini nikajiambia, Sister Loretta, kama maelezo yale ya kuhusu mama yangu aliyonipa ni ya kweli, basi hatoweza kunidhuru, acha nisubiri. Nikasubiri kwa dakika kama 5 hivi. Ghafla nikamuona mtu aliyevaa koti la daktari akipiga hatua kunisogelea. Aliponifikia akaniambia, Kota, nifuate. Nikapiga hatua nikamfuata, yeye mbele mimi nyuma. Akapiga hatua mpaka parking, akafungua mlango wa gari akaniambia ingia. Nikaingia. Nilipoingia akafunga ule mlango, kisha akazunguka akaenda kufungua mlango wa dereva, akapanda, akawasha gari, tukaondoka kutoka pale hospitali ya mkoa. Nikawa namwangalia usoni yule daktari, kuiangalia vizuri sura yake. Nilimwangalia mara kwa mara mpaka akaniambia, una hofu sana. Nikamwambia ndiyo. Akaniambia usijali, tukifika tunapoenda tutazungumza, hofu yako itapungua. Nikamwambia sawa. Basi akaendesha gari kuelekea njia ya airport. Mita kama 500 kabla ya kufika airport akakunja kulia. Tukaenda kuingia kwenye geti la nyumba ya 4 kutoka nyumba ya kona. Tulikuta geti limeshafunguliwa. Gari ikaingizwa ndani ya geti. Tulipoingia geti likafungwa, tukashuka kwenye gari. Yule daktari akaniambia karibu. Akapiga hatua akafungua mlango, tukaingia ndani ya nyumba. Ilikuwa ni nyumba ya kifahari kidogo. Yule daktari akaniambia nikae kwenye kochi. Nikakaa. Yeye akapiga hatua akaenda kufungua friji, akatoa chupa 2 za maji. Moja akanipa mimi na nyingine akafungua yeye, akawa anakunywa. Akanywa mpaka akamaliza maji yote kwenye ile chupa. Kisha akaniambia, Sister Loretta anakupenda sana. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia anatumia nguvu nyingi sana kuhakikisha unakuwa salama. Nikamuuliza, unajuana vipi na Sister Loretta? Akaniambia hilo utalijua baadaye kidogo. Kwa sasa nataka nikueleze kwa nini upo hapa. Yule daktari akaingiza mkono mfukoni, akatoa pakiti ya sigara na kibiriti cha gesi. Akachomoa sigara moja, akawasha, akawa anavuta. Akaniambia rais alipewa taarifa juu ya uwepo wa mtoto anayesemekana ni mtoto wake pale kituoni kwenu, na akatumiwa picha yako. Alipokuona tu kwenye picha akaamuru uuliwe. Sijui kwa nini, lakini aliamuru hivyo. Sister Loretta ni dada yangu, ndugu yangu kabisa. Nilipopokea taarifa ile, yeye ndiye mtu wa kwanza kumjulisha, sababu nafahamu yupo pale kituoni. Nilipomjulisha akaniambia nisubiri, atanipa maelekezo. Na baada ya dakika kama 20 hivi ndio akanipa maelekezo kuwa nifanye ninavyoweza nihakikishe huuliwi. Yule daktari akanyamaza baada ya kusema maneno yale, akavuta ile sigara mpaka akamaliza. Alipomaliza akaniambia kiufupi, Loretta ananiagiza niende kinyume na amri ya rais. Rais ametaka ufe, yeye anataka usife. Nikamuuliza kwa nini rais ametaka nife? Yule daktari akaniambia uraisi ni taasisi, sio kama unavyodhani. Sijui ni kwa nini, kwa sababu bila shaka ana sababu nyingi, ila kubwa zaidi na ambayo mimi ndiyo ninayoijua ni kufanana naye. Umefanana naye sana, na ahitaji ijulikane kama ana mtoto mwingine nje ya ndoa. Hii ni kwa ajili ya mambo ya kisiasa. Sasa ameona njia nyepesi ya kujihakikishia hautojulikana na haitojulikana kama yeye ana mtoto mwingine nje ya ndoa ni kukuua tu. Sasa kwa mujibu wa maelekezo ya Sister Loretta, wewe utakaa humu ndani ya hii nyumba, hautotoka humu mpaka hapo tutakapohakikisha hautodhurika hata utakapotoka. Nikashtuka, nikamwambia kwa hiyo sitotoka kabisa. Yule daktari akaniambia, bwana mdogo, aliyeagiza uuliwe ni rais wa nchi hii, mtu pekee ambaye amri yake iwe nzuri au mbaya ni lazima itekelezwe. Kwa hiyo wewe utakaa humu, hutotakiwa kutoa mguu wako hata hapo nje tu ya geti kwa namna yoyote ile. Ukitoka hautosababisha kifo chako tu, lakini utasababisha kifo chako, changu na cha Sister Loretta. Kuna vitu nilitakiwa nisikueleze, lakini nisipokueleza hutonielewa. Nisikilize kwa makini dogo. Mimi ni afisa wa idara ya usalama wa taifa ambaye majukumu yangu ni mratibu mkuu wa utekelezaji wa maagizo ya rais. Mimi ndiye mtu wa kwanza ninayetakiwa kuhakikisha unakufa. Kwa hiyo unatakiwa uelewe, kukuacha uendelee kuishi ni kwenda kinyume kabisa na majukumu niliyoapa kuyatekeleza. Tulia hapa humu ndani ya hii nyumba. Humu kuna kila kitu: kula, kunywa, lala, cheza game, fanya unachotaka, lakini usitoe mguu wako nje ya lile geti. Nikamwambia sasa, kwa unavyoona inaweza kuchukua muda gani mpaka mimi kutoka humu ndani? Yaani inamaanisha mpaka hapo mtakapoona hata nikitoka sitodhurika, yaani sitouliwa. Yule jamaa akasema kiukweli sijui ni lini, lakini sio leo wala kesho. Nikashtuka, nikamuuliza, kwa hiyo inaweza ikafika hata mwaka? Akakaa kimya, akatoa sigara nyingine kuvuta. Akaniambia sio mwaka, inaweza fika hata miaka 10. Kumbuka, kigezo cha wewe kutoka humu ndani ni mpaka tutakapojihakikishia kuwa ukitoka hautouliwa. Nikashtuka sana. Miaka 10, nikajikuta nimetamka kabisa kwa maneno. Yule jamaa akaniambia, mimi nilitaka kugoma kumsaidia Sister Loretta hii kazi, yaani niligoma kabisa, lakini akanishurutisha. Kiukweli hii ni kazi ngumu sana. Ameniambia niifanye, yeye ndiyo atanielekeza ni namna gani tutaweza kuitekeleza mission yote ya wewe kukaa humu ndani na mpaka kufanikisha utoke. Yule jamaa akawa anaongea huku anavuta sigara kama mtu ambaye hayupo sawa. Akavuta ile sigara mpaka akamaliza. Alipomaliza akaniambia, mimi natoka, nitarudi hapa kesho kutwa. Kwa hiyo wewe kuwa huru, nyumba yote hii utaishi peke yako kwa kipindi chote utakachokaa hapa, sawa? Nikawa nipo kimya, naiangalia ile sebule na mandhari ambayo nilikuwa nayaona kwa macho yangu nikiwa nimekaa pale sebuleni. Yule jamaa akaniambia, nimekuuliza sawa? Nikamwambia sawa. Akapiga hatua kutaka kuondoka. Nikamwambia samahani, hujanitajia jina lako, unaitwa nani? Akaniambia naitwa Mtu. Halafu akafungua mlango akatoka, akapiga hatua akaenda kufungua mlango mdogo wa geti akatoka. Ile gari tuliyokuja nayo akaiacha mule ndani, hakutoka nayo. Basi mimi nikawa nimekaa tu pale kwenye kochi najiuliza, hiki ni nini? Mbona sielewi? Nitakaa hapa kwa miaka 10? Hapana. Nikainuka kutoka kwenye lile kochi nililokuwa nimekaa, nikawa napiga hatua kutembea tembea mule sebuleni. Nikajiuliza, sasa Sister Loretta amesisitiza nisiuliwe, niachwe niishi, lakini huyu ndugu yake ambaye ni afisa wa usalama inakuwaje anakiuka agizo la rais na kutekeleza agizo la Sister Loretta? Nikajiuliza maswali mengi sana bila kupata majibu. Nikarudi kukaa kwenye kochi, nikajiambia, lakini aliyeyataka yote haya ni huyo aliyepeleka taarifa za kuwa mimi ni mtoto wa rais kwa Rais Kidaduso. Sijui ni nani huyo, ila kwa vyovyote kama sio Father Ngoya, mkuu wa kituo chetu, basi atakuwa ni mmoja kati ya wale walezi wakongwe, kwa sababu hao ndio watu pekee waliokuwa na uwezo wa kufungua na kusoma taarifa iliyoandikwa kwenye karatasi kilichokuwa ndani ya kile kisanduku cha mbao. Mashaka yangu makubwa yalikuwa ni Father Ngoya ndiye atakuwa anahusika zaidi katika hili. Nikajiambia inabidi nizungumze na Sister Loretta ili kujua ni nani atakuwa amepeleka taarifa kwa rais. Nimuombe afuatilie, afanye uchunguzi pale kituoni. Nikajiambia mbona naingia kwenye matatizo sasa? Bora hata mama asingeniachia ule ujumbe. Nikaendelea zangu na maisha bila misukosuko yoyote ile. Ona sasa. Nikajiambia, na ndio maana Sister Loretta aliniambia kama ingekuwa ni kunishauri Angenishauri niachane na habari za kumjulisha Mheshimiwa Abraham Kidaduso kuwa mimi ni mtoto wake. Wanasiasa wana mambo mengi. Kweli alikuwa yuko sawa. Ona sasa, kabla hata sijamueleza chochote rais, ameshajua kuwa mimi ni mtoto wake na anataka niuliwe. Kosa langu mimi ni nini sasa hapa? Kwanza kama ni kosa, yeye ndiye mkosefu zaidi. Yeye ndiye alimbaka mama yangu na akasababisha mimi kuzaliwa. Kwa hiyo yeye ndiye aliyesababisha haya yote. Sasa inakuwaje anataka mimi nife? Nikawa nasikia uchungu sana. Nikajikuta nalia tu. Nikalia sana kwa hasira mpaka hasira zangu zikapoa. Nikainuka kutoka kwenye kochi pale sebuleni, nikapiga hatua kuanza kuzunguka ndani ya ile nyumba kuikagua. Nikazunguka vyumba vyote vya ndani ya ile nyumba. Kulikuwa na vyumba vitatu, na ni kweli hapakuwa na mtu mwingine yoyote ndani ya ile nyumba. Nikaelekea jikoni. Jikoni kulikuwa na vyombo vyote vya kupikia na kutumia kama nyumba inayoishi watu vile. Nikafungua friji, nikakuta kuna kila kitu: nyama ya ng'ombe, kuku, samaki, maini, mbuzi. Lakini pia kulikuwa na viungo vyote kwa ajili ya kupika. Kulikuwa na makontena yaliyojaa michele, unga, maharage, sukari. Nikatoka mule jikoni, nikapiga hatua na kurudi sebuleni. Nikakaa, nikawa na tafakari. Nikajiambia mustakbali wangu wa kurudi kuishi maisha yangu kama kawaida sijui ukoje, lakini kuishi hivi humu ndani ya hii nyumba kwa miaka 10, hapana, sitoweza. Kwanza nitaathirika hata kisaikolojia. Basi nikakaa nikawaza mpaka kiza kikaingia. Kiza kilipoingia, nikapika chakula, nikala, nikafanikiwa kuimaliza siku ile ya kwanza mule ndani ya ile nyumba. Nikaenda kulala. Asubuhi pakakucha, nikaamka na kuianza siku ya pili. Nayo ilikuwa ni siku ngumu sana, sababu ilitawaliwa na upweke na unyonge, huku nikiwa nawaza na kutamani sana kuwasiliana na Sister Loretta ili nizungumze naye kuhusu mustakbali wa maisha yangu. Nikajiambia sina simu humu ndani na hakuna namna yoyote ya kupata simu, lakini hata nikipata simu, namba ya Sister Loretta sikuwa nimeikariri kichwani. Nikajiambia sina ujanja, ngoja nisubiri kesho, ndio siku ambayo yule ndugu yake Sister Loretta aliniambia atakuja. Atakapokuja nitaomba ampigie simu Sister Loretta nizungumze naye, nimuulize yeye ndiye aliyetaka mimi niletwe hapa nifungiwe. Nimuulize ana malengo gani na mimi, ana malengo gani na mimi kurudi kuendelea na maisha yangu kwa uhuru. Basi nikaendelea na maisha yangu ya upweke ndani ya ile nyumba mpaka usiku ukafika. Nikala, nikalala. Siku ya tatu ikafika, pakakucha. Kidogo kidogo, siku ile ilikuwa ni siku ya matumaini kwangu, sababu nilijua siku ile yule ndugu yake Sister Loretta atakuja kama alivyonieleza. Basi nikajiandalia chai nikanywa. Nilipomaliza nikawa nimekaa tu pale sebuleni namsubiri ndugu yake Sister Loretta afike. Nikasubiri pale nikiwa peke yangu mpaka nikapitiwa na usingizi. Nikalala. Nikaja kushtuka baada ya kusikia geti linafunguliwa. Kushtuka moja kwa moja nikakimbilia dirishani kuchungulia. Nikamuona yule ndugu yake Sister Loreta akiingia ndani. Alipoingia akapiga hatua kuja kufungua mlango wa kuingilia pale sebuleni. Akaingia. Alipoingia akaniuliza, dogo, vipi, unaendeleaje? Nikamwambia kiukweli nimechoka kukaa humu ndani, nimechoka sana. Yule jamaa akasema, usichoke, mimi ndio natakiwa kuchoka zaidi, lakini usijali, muda wowote kutoka sasa Sister Loreta atakuja hapa, tutajadili kwa pamoja mustakbali wa hili jambo lako, ufumbuzi utapatikana. Nimekubaliana naye tukutane hapa. Akaniambia atakuwa hapa muda si mrefu. Nikamwambia sawa. Nilipojibu tu sawa, nikasikia mlio wa vibration. Simu ya yule jamaa ina vibrate. Jamaa akaingiza mkono kwenye koti lake la suti, akatoa simu, akapokea, akaweka sikioni, akasema halo. Kisha akasikiliza kwa sekunde kadhaa, halafu akasema oh, sawa, ingia. Yule jamaa akakata simu, halafu haraka akaokota kistuli, akafungua mlango, akatoka nacho nje. Mimi nikapiga hatua, nikasogea dirishani, nikawa nachungulia na muangalia anapeleka wapi ile stuli. Ghafla nikaona mlango mdogo wa kwenye geti unafunguliwa na mlinzi. Ulipofunguliwa akaingia Sister Loreta akiwa ameshikwa mkono na Sister Tina, yule msaidizi wake. Walipoingia yule jamaa akawakaribisha, akakiweka kistuli kwenye kivuli, akamwashiria Sister Tina akae kwenye kile kistuli. Halafu yeye akamshika mkono Sister Loreta, akapiga naye hatua kuingia naye ndani pale sebuleni. Walipoingia tu, Sister Loreta akaita Kota. Nikaitikia naam. Akasema usiogope, upo sehemu salama. Yule jamaa akamsogeza sister karibu na kochi, akamwambia kaa hapo. Sister akakaa. Alipokaa nikamsalimia shikamoo. Sister akaitikia. Kisha akasema nina dakika 20 tu za kuwa hapa. Gari ya kituo ipo nje inanisubiri. Mtu na kusikiliza wewe. Yule jamaa akasema wewe ndio tunakusikiliza. Wewe ndio uliyenipa maagizo ya kufanya hiki nilichokifanya. So mpango wote ni wako huu. Mimi nakusikiliza. Nikasema huyu jamaa kumbe ni kweli anaitwa mtu. Sister Loreta akasema okay, sawa, nitazungumza. Lakini kabla Sister Loreta hajaendelea, mtu akamuuliza, kwanza mmeshazika? Nikashtuka, nikajiuliza nani tena kafa huyo? Sister Loreta akamjibu kwa kumwambia tunazika kesho saa 10 jioni. Kwa hofu nikamuuliza sister, nani amefariki? Sister Loreta akavua miwani akaiweka pembeni ya kochi, kisha akanigeukia, akasimama, akapiga hatua kunisogelea nilipokuwa nimekaa. Nikashtuka, nikajiuliza sister anaona? Akaniambia usishtuke, inabidi nikueleze ukweli wote. Kuna mengi sana huyajui, na kwa mambo yalipofikia inabidi uyajue. Kwanza tuanze na swali lako la nani amefariki. Kota, wewe ndio umekufa.
Na unazikwa kesho saa 10 jioni. Tusingeweza kwenda kinyume na amri ya rais wa nchi. Amri ya rais haipingwi. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.